Na licha ya shule kufunguliwa kwa muhula wa pili Jumatatu wiki hii, serikali imetakiwa kusitisha zoezi la masomo kuendelea shuleni kwa angalau wiki moja ili kuwapa nafasi wanafunzi na ambao hawajaweza kuripoti shuleni kutokana na athari za mafuriko. Kulingana na mkurugenzi wa shirika la kutetea haki za binadamu hapa jimboni Marsabit, Mwado Bi Nuria Golo, ni kuwa idadi kubwa ya wanafunzi kutoka familia zilizoathirika bado hawajaripoti shuleni. Akizungumza na Redio Jangwani kwa njia ya simu, Nuria alisema kuwa bado kuna wanafunzi wengine haswa wa kike ambao pia hawajarejea shuleni kutokana na aidha mimba za mapema au wamepitia zoezi la ukeketaji.
Baada ya mafuriko na wale wanaishi kwa mashule na kuna choo zimezama, darasa zimeharibika, watoto kurudi shule hivyo haraka haikuwa sawa. Tungepewa kama wazazi muda ya kuambiwa wiki moja ijayo ama wiki mbili ijayo shule itafunguliwa na maandalizi ifanywe vilivyo. Inafaa wadelay kwa sababu wale hawajarudi shuleni mpaka wa sasa watapoteza masomo kiasi, na wakirudi watakuta watoto wengine wamefunzwa na hakuna mtu atawarudia baadaye ili wa catch up na wale walioanza mbele yao. Ni shida tu ndio imewafanya wasirudi.
Nuria ameirai idara ya elimu kwa ushirikiano na washikadau wengine hapa jimboni kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wamerejea shuleni kwa mhula wa kwanza.
Wetu Marsabit watoto sana sana wasichana wengi hawajarudi shule. Nimekuwa na cases ya child pregnancy, wengine wamekeketwa isipokuwa walikuwa wameficha, na pia wengine hawana karo. Na ningeomba Wizara ya Elimu pia iweze kupitia kwa mashule kuangalia ni wanafunzi wangapi hawajarudi na kwa sababu gani hawajarudi, kwa sababu wengine wamehama, wamehamia sehemu zingine, wamefuata mifugo kidogo ile imebaki kwa jilali na hawangeweza kurudi. Waweze kuhakikisha ya kwamba watoto wote wanarudi shuleni. Vile wanafanya 100% enrollment wakati watoto wanaingia darasa la kwanza, wanafaa kufanya drive pia ya kuhakikisha back to school campaign.
Nuria hata hivyo amesisitiza haja ya wafugaji kuwapeleka wanao shuleni bila kuwabagua kijinsia ili waweze kupata elimu itakayowafaidi maishani mwao.
Jamii ya wafugaji bado wanatu let down. Ninaona isipokuwa tunasema enrollment iko high na watoto wako shule, bado tukipita barabarani kusafiri upande Isiolo, kusafiri upande ya Moyale ama upande ya Chalbi, unakuta watoto bado wanachunga, vijana wanachunga, wasichana wanachunga mali. Kwa hivyo ninawaambia bado hatujafikia ile lengo tungetaka kufikia. Hiyo pia serikali wanafaa kutia mkazo kupitia machifu kuhakikisha watoto wote wanaenda shule, wasichana kwa wavulana. Wavulana wanalia wameachwa nyuma, na lazima watafutwe popote waliko ili waweze kusoma na kujifikiria lengo yao ya maisha. Ninaomba tu wahusika wote waweze kuendeleza hii injili ya kupeleka watoto shule.
Radio Jangwani 106.3 FM, Baragumu ya Faraja.